Hapo kama tutakuwa na njaa baba, tutaingia tununue, si ni kweli? Tutaingia Weston tufanye nini? Ile tu pesa zikuwe bei zikuwe juu, si ni kweli? Tukitoka pia Weston tunaenda kwa hoteli ya Jalang'o inaitwa Wapek, si ndio?
Tunaenda Nairobi Exchange ya Nyoro.
Tukipata kama ni Wapek tunaweka ikuwe wa yacht, si ndio? Ikuwe mrai, si Wapek inaitwaje kwa Kiswahili?
Wazito, wazito, wazito.
Na tutaogopa. Walituambia hapa, hata nimesema vile Ukango amesema eti media zingine walituambia kama tuko kwa DCI tukifanywa interview, walituambia ya kwamba media mingi sana zao, so walisema hivyo, walituambia hiyo mali mnaongeanga, tuko na media zetu hapo ndani ambayo inachukua picha ikifanya nini, ikiwapelekea. Mimi kitu naambia nyinyi wanabunge na hata ndugu yangu Kango nilimwambia usikubali hao watu wajue kwako. Ni kweli si kweli? Wacha upige nao press hapa ama waite mahali, lakini kwako usiwapeleke, ili kama ulio uchukuliwe kwa njia, lakini wasijue kwako kwa nyumba, kwa sababu wao watu wote si wangwana. Ama ni uongo hiyo? Ni kutoa hii media. Ni kweli si kweli?
Kweli, si ukweli nauma.
Na mimi nasema hivi, mutaua yenye mutaua, mutapiga risasi mtu mutapiga, lakini mimi nataka niambie William Ruto, umejiongeza vita. Vita gani umejiongeza? Na naambia ule mtu wa koti kubwa, ule anavaa kama Kikuyu original,
Anaitwa Gachieta.
ule anavaa kama Mutalikazu, anaitwa sijui Gachieta. My friend, my friend, sisi kama jamii ambayo walipigia Raila Odinga kura, sisi tunafurahia kwa sababu ile vita mnataka kuanza Mount Kenya, Wakikuyu watakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nauliza kama nyinyi mnasema kina Ndindi Nyoro eti mna nini? Ona Ruto amepea Gideon Moi tenda na walikuwa wanapigana na Moi. Kwa nini ananyanyasa Moi family? Alafu nyinyi anaweka Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na ule koti kubwa eti wapige Uhuru. Sasa kukata mbuzi na miti hii haiwezi affect Uhuru Muigai Kenyatta. Endeni fanyeni hivi, endeni mchome Brookside.
Sisi wote tukose maziwa.
Ni kweli si kweli? Ili tukose maziwa. Mambo ya pili, kuenda kwa kampuni ya Raila Odinga. My friend, hiyo unagusa private part ya supporters wa Raila Odinga.
Kabisa.
Ni kweli si kweli?
Hiyo wataona tu.
Mimi nataka niwaambie na naambia wale vijana wanajaribu kutumwa ya kwamba saa zile mnaanza hii kitu lazima mjue Kenya ni kubwa kuliko nyinyi, kwa sababu saa zile mmeenda mguse hiyo nini ya Raila Odinga, sisi pia tujui kama tunaweza pita na maandamano karibu na Weston. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Then tuangalie kama tunaweza kula, tukikataa kukula then tutafanya mambo ingine ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anajua.
Anajua.
Tulikuwa naomba Raila Odinga, baba, weka maandamano barabara ya Lang'ata.
Lang'ata.
Ni kweli si kweli wanabunge?
Kweli.
Tunataka kwenda huko.
Wangapi wanataka baba aweke rally karibu na Hey!
Lang'ata. Lang'ata.
Huko kesho.
Wacha vile nyinyi mulienda kama mmejificha. Wanabu watu wataenda kama wako live. Ni kweli si kweli? Na mimi naambia Ruto,
Tunataka kwenda Nairobi Exchange hiyo ya
Hatutasombwa na gari bana.
naambia Ruto, my friend, Uhuru wako na capacity ya kufund vijana 100,000 analipa kila siku 20,000 20.
Nyoro hiyo ya Ndindi Nyoro hiyo Nairobi Exchange kesho. Hiyo ya Nyoro hiyo.
Lazima mjue hiyo.
Power mali iko wa Kenya Power.
Uhuru bado ni kijana ya first president ya Kenya. Iko kitu Wakikuyu wanaona hata kama mnasherehekea. Eti wakina Ndindi Nyoro, Ruto anajaribu kuchukua vijana wengine wadogo wapigane na watu walishapata pesa kitambo in Central. Mimi nataka niwaambie wale Wakikuyu wako na pesa, lazima mjue kwamba Raila Odinga ako na masses. Wakiungana na kina Uhuru walete pesa yako na Raila Odinga alete masses, wale wa masafara wa hapa chini masiafu zake. My friend, hii Kenya iwezi kuwa nini? Kenya. Na mimi nasema Raila Odinga wache kubembeleza hao watu.
Ongea bila uoga, 1 hour.
Baba, usibembeleze hao watu. Vijana wengi hawana kazi, vijana wengi hawana pesa. In fact, tunataka hii Kenya Ibomolewe, kila mtu aanze kujenga mpya. Ni kweli si kweli?
Kila mtu apate share yake.
Ala.
Kila mtu asipate share yake.
Kila mtu akuwe na shamba yake.
Ama namna gani?
Hata mimi nipate plot
Tunabomoa.
Hiyo sio incitement.
yangu.
Kila mtu apate share yake nani?
Hiyo sio incitement.
Kila mtu anataka shamba yake, hata ile ya Ruto naendea.
Kila mtu ibomolewe, tuanze tujue tumebomoa sisi ni nani?
Mi nataka ya Ruto.
Si ni kweli?
Kweli.
La mimi nasema hivi, mumedharau Raila Odinga, na sisi tunasema baba, hii kitu usiwache raundi hii. Biblia inasema, mimi siendagi kanisa na niliwacha Biblia ikisema kama imebadilishwa juu sijui.
Uliwacha Biblia ikisema
Niliwacha Biblia ikisema ya kwamba eti Adamu na Eva walikuwa watu ngapi?
watatu
Sisi wote tulitoka wapi? Baba, wacha watu wabaki watu wawili, si ni kweli?
kwa Adamu na Eva, wawili.
Na mimi nasema, na ndio maana mimi naombea ndugu yangu Babu Owino kwa sababu ya kitu moja. Mimi mkidharau baba, then generation yetu ya Babu Owino, mimi Gaucho kama mimi ni governor wa Migori hiyo wakati Babu Owino akitafuta president, sisi hamuta turig. Sisi hamuta turig, afadhali watu wakufe tujiapishe mimi na Babu watu wangapi?
Wawili.
Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV.
Ria.
Namalizia nikisema hivi, nimeona hao watu wameenda wakachoma shamba ya Uhuru, walienda kwa gas. Mimi nataka niambie wabunge wale panga hiyo kitu, lazima mjue ya kwamba supporters wa UDA especially watu wa Mount Kenya, iko wale wanauza omena huko Homa Bay, iko wale wanauza miwa hapa Kakamega, iko wale wanauza dawa ya mende huku Migori.
Wale wanauza waru Bondo.
Unaona, huwezi pata Mluya akiuza dawa ya mende Murang'a, huwezi pata Mluya akichoma mahindi Nyeri ama akichoma nini hapa Nakuru, ni ngumu. Unaona? So za zile mnajaribu kufanya hiyo ujinga, mnaanza kurisk maisha ya watu innocent. Ni kweli si kweli? Kwa sababu saa zile mmemess na mali ya Raila Odinga hapa, na tumeona ya kwamba tuwezi fikia Ruto mali yako ama mali ya nini, tuna react kwa ule mtu ako karibu na si. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tunaambia Ruto hivi, naambia Ruto hivi na Gachagua, baba, maandamano vile babu alisema juzi, baba, wacha kuweka hii kitu eti siku moja moja moja. Wakenya wana kazi wengi, ni kweli si kweli?
Kila siku.
Na kampuni ambayo iko Kenya, kwa sababu Ruto alipromise kazi ameshindwa kupea watu ka baba, ukalaunch kampuni ya maandamano. Tunataka maandamano kutoka Monday to Sunday. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Namaliza nikisema hivi, kesho watu wakuje maandamano. Walisema sisi ndio tuna incite, si ku incite. Tunaomba watu wakuje maandamano kesho. Mtakuja? Wangapi watakuja ndio Ruto aone na mkono?
Kesho tuko nje saa 10 usiku.
Kesho mkuje maandamano, lakini tunaomba baba, kwa sababu hiyo gasi yako sio yako peke yako, hiyo gas ni gasi ya Wakenya. Sasa ile wewe ulikuwa jela, wakina Ruto walikuwa nje, wanakuja kuguza biashara yako ambayo ilikupea imekurudishia nini ya macho wakati ulikuwa nje, Ruto akiongoza Youth for KANU. Baba, tunakuomba kesho weka hii rally tupite karibu na Weston.
Twende lunch.
Weka rai tupige Weston.
Baba, tupite karibu na Weston, na najua hatutaguza kitu yote baba, lakini najua wana maandamano watakuwa na pesa ya kukula Weston. Wana maandamano watakuwa na pesa ya kukula wapi? Weston. Tukifika hapo kama tutakuwa na njaa baba, tutaingia tununue, si ni kweli? Tutaingia Weston tufanye nini? Ile tu pesa zikuwe maybe zikuwe juu, si ni kweli? Tukitoka pia Weston tunaenda kwa hoteli ya Jalama inaitwa Wapek, si ndio?
Tunaenda Nairobi Exchange ya Nyoro.
Tukipata kama ni Wapek tunaweka ikuwe wa yacht, si ndio? Ikuwe mrai, si Wapek inaitwaje kwa Kiswahili?
Wazito, wazito.
Wazito.
Na kitu nyepesi inaitwaje? Wayot ni mwanao Kiswahili. Warai, si ndio? Sasa Wapek ikuwe warai. So kesho wana watu ngapi watakuwa na pesa ya kukula Weston kesho?
Na kwa pesa yao.
Tutakula na kwa pesa ya Ruto.
Kwa pesa yao, kwa pesa yao iko tuna fare.
Kesho tunakula Weston.
Tunaambia Ruto ya kwamba kesho
Iko tuna fare.
Iko tu na fare.
Wanabunge wako na pesa ya kukula Weston.
Fare tu.
Hawa ni customer wa Ruto Cares. Mmekubali? Mmekubali? Tengenezeni chakula ya kutosha. Nyinyi mlienda kubuy gas, si walienda kubuy gas pale kwa Raila? Wakabuy mtungi nasikia ile.
Eh.
Sisi tume make sure ya kwamba tumenunua chakula yote kwa Ruto.
Wakabai kondo na kuni.
Wangapi wanunua chakula yote kwa Ruto?
Wengi.
Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. Ruto aende asiende? Ruto aende nyumbani asiende?
Ah, tunataka kula kwanza ndio aende.
Gachagua aende nyumbani asiende?
Kula kwanza.
Tunaambia Uhuru Kenyatta, wacha kujificha. Uhuru, toka nje, kuja utujoin kwa maandamano. Wewe pia kesho tuingie na wewe tukule we, si ndio?
Weston.
Baba peke yake ndio tunataka kae kando, lakini Uhuru tutamlipia chakula we.
Tukimaliza tunaenda kwa Kenya Power tutachukua vitu ya Nyoro.
Asante na Mungu awabariki.
Tunaweka hapa kwa.